Habari na karibu kwenye muhtasari wa soko kwa wiki iliyopita. Utakuwa nami Anastasia Dafi, Advisory Officer kutoka Zan Securities, ambaye nitakuletea yaliyojiri katika soko la hisa na hati fungani kwa wiki ya biashara iliyoishia tarehe 28 Novemba. Tukianza na soko la hisa la Dar es Salaam, kumekuwa na ongezeko kubwa katika mauzo, mauzo yakiongezeka hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 16.005, sawasawa na ongezeko la zaidi ya asilimia 191. Na kampuni zilizoongezeka thamani kwa wiki iliyopita ni kama vile DCB aliyefunga wiki kwa bei ya 250, SWIS aliyefunga wiki kwa bei ya 1,600, TBL aliyefunga wiki kwa bei ya 8,100, TOL alifunga wiki kwa bei ya 875 na TCCL alifunga wiki kwa bei ya 2,370. Top losers ni kama vile Mkombozi Commercial Bank aliyepungua thamani kwa asilimia 13.04 na kufunga wiki kwa bei ya 2,000 kwa hisa moja. Mwalimu Commercial Bank alifunga wiki kwa bei ya 500, NICO alifunga wiki kwa bei ya 1,350, AFRIPRISE alipungua thamani kwa asilimia 2.35 na kufunga wiki kwa bei ya 415. Tatepa alipungua thamani kwa asilimia 2 na alifunga wiki kwa bei ya 490. Na tukihamia katika soko la hati fungani, soko la awali yani primary market, tarehe 26 Novemba, Benki Kuu iliingia sokoni ili kufanya mnada wa kuuza hati fungani ya serikali ya miaka 5 inayotoa riba ya asilimia 10.75 kutoka riba ya asilimia 12.75. Kiwango cha usajili yani subscription rate katika mnada huu kilikuwa juu, ilikuwa asilimia 133.10. Coupon katika mnada huu iliweza kushuka kutoka asilimia 12.75 hadi kufikia asilimia 10.75. Bei elekezi yani minimum successful price imeshuka kutoka 101.2452 hadi kufikia 98. Yield to maturity imepungua kutoka asilimia 12.4838 hadi kufikia 10.5425. Hamasa ya wawekezaji imebaki kuwa kubwa licha ya punguzo la coupon. Na tukimalizia na soko la upili yani secondary market, kumekuwa na punguzo katika idadi ya mauzo kutoka bilioni 100.6438 ya wiki iliyopita hadi kufikia bilioni 74.6193. Hii ni sawasawa na punguzo la asilimia 25.86. Wawekezaji bado wanaendelea kushiriki zaidi kwenye soko hili kwani idadi ya miamala ilifikia 103 kwa wiki iliyopita.